All right, thank you. Thank you very much. God is good and all the time. Mwai ni museo mawinda onthe andu manzombe no muselele mukamanya kana musumbe ko munini wa musumbe nzelelo nzelelo nzelelo. Haya, yangu machache sana kwa sababu tumepata kiongozi tayari ameingia, na kwa hivyo yeye ndo mwenye ajenda. Lakini niseme machache. Ya kwanza ni kukaribisha hapa Mheshimiwa Your Excellency the Deputy President of Republic of Kenya, mwenye ako sawa, mwenye amesoma, mwenye ako afadhali zaidi kwa kiwango kikubwa kuliko mwenye tulifurusha. Tunataka tukukaribishe hapa Ukambani. Na pia Ukambani hapa sio kukaribishwa, kwa sababu pia wewe ni mtoto ya hapa Ukambani. Na hiyo nataka nyinyi muende mfanye research, mjue kwamba hii Kindiki actually ni mtoto yetu. Na kwa hivyo wale ambao wamekuwa wanasema ati wao ndio watoto wa Wakamba, wajue pia tuko na mtoto mwingine wa Wakamba anaitwa Kithure Kindiki. Basi niseme hivi, Mheshimiwa Nimrod, nataka nimshukuru sana. Na niwashukuru watu wa Zombe, mlichagua vizuri. Huyu mheshimiwa wenu ni kiongozi bora, sio bora kiongozi. Kwa mambo yote, kwa kuwakumbuka, tunatembea sana na yeye katika ministries kutafuta, kuwatafutia watu wa Zombe, watu wa Kitui East na Kitui kwa jumla. Na niseme pia mheshimiwa huyu Nimrod ni ndume ambaye pia akitishwa tishwa pia makofi anatoa. Na kwa hivyo pia mlichagua kiongozi ambaye kwa njia ya demokrasia, kwa njia ya diplomacy na pia kwa njia ya makofi ana protect interest ya watu ya Kitui East. Muendelee hivyo hivyo, msichoke, mpatie third term, mpatie fourth term, iendelee namna hiyo, mpatie governor, mambo iendelee na kusonga. Basi niseme mambo mawili. Sisi hatuko hapa kwa bad luck ama by bad luck. Hatujapotea. Ukiona mimi niko hapa, kiongozi wetu Kithure Kindiki yako hapa, Faruku yako hapa, kiongozi wa wengi katika bunge yetu Mheshimiwa Aaron ambaye anasimamia maseneta wote wako hapa. Unaona hata deputy majority leader wetu wa National Assembly hako hapa Aaron, na waheshimiwa wengi kina Mutuse na waheshimiwa wengi sana. Nimeona tuko na kina Fabian, na hatujapotea, tumekuja hapa kwa sababu tunashikiliana vizuri na Mheshimiwa Nimrod tuweze kusaidiana. Wakati mimi nilitembea hapa na now the current president wakati wa siasa na Mheshimiwa Nimrod, tulisema tutakumbuka wamama, tutakumbuka walio chini, tusaidiane tuweze kuwainua. Kufika hapa ni njia moja ya kuwainua nyinyi ambao mlitusaidia pia tukaweza kupanda, na tukasema hatutapanda peke yetu, tutaendelea kuwakumbuka, tutawaunganisha pamoja kama vikundi na tuweze kutoa fedha na misaada kidogo kidogo, ndio tuweze kuinua yule mama wa chini. Basi siwezi toka kwa hii jukwaa kabla sijaongelea mambo ya ukabila. Mimi nimeona yule jamaa ambaye tulivurusha katika bunge letu ametembea huku juzi juzi, ana incite watu ati amekuwa pale Sekuru. Nimeona wametembea pale mpaka wamekula vumbi, wamekula vumbi. Yeye alikuwa kiongozi ambaye ndio alikuwa deputy president. Anatembea kwa kiongozi mwingine pia alikuwa deputy president. Wanakula vumbi, wanaelekea kwa kijiji ambacho hakina maji, hakina stima, hakina mulika mwizi, ambacho ni kijiji ambacho kimewachiliwa. Na hao pia hawana nidhamu, wako na nguvu ya kutusi watu, ya kuambia huyu Nimrod huyu ati asiende State House, ati wao ndio wanampea laana, wanalaani Mheshimiwa Nimrod Mbai ati na watu wa Kitui East kwa sababu Nimrod ati ameenda kuwatafutia barabara ya Chuluni Zombe Mwitika Road, amefanya makosa. Sasa wewe ulikuwa na nafasi ya kuweka barabara kule kwako ukashindwa. Tafadhali wachia watu wa Kitui East Kupitia kwa huyu Mheshimiwa Nimrod atembee kwa rais wetu wa Kenya aweze kuleta maendeleo katika Kitui East ambayo yao yalikushinda wewe mwenyewe. Na basi nimesikia huyo mtu anaitwa Suti Kombo ambaye tulivurusha, ati wakati alikuwa kwa kiti alisema Wakamba hawafai, hawana shares, wasipewe barabara, wasipewe maji, wasipewe mahospitali. Sasa nimesikia ati anasema wakati rais anaingia hapa hivi karibuni, ati msikaribishe yeye, ati muongwe, ati muitishe 2000 ndio muende mkutano ya rais. Nyinyi mnataka kuongwa ndio mwekewe lami? Mnataka muongwe ndio mpatiwe maji? Hiyo haiwezekani. Sisi tumesema tutafanya merry go round ya mambo ya maendeleo. Wao wanafanya merry go round lakini ya kukula chakula na kutusi wananchi. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Thank you Kawaya. Kawaya ni senior kwangu, amechapa tamu tatu, mimi niko na ya pili. Si ni mdosi yangu? Your Excellency, kabla sijakualika, kuna wazee wako na maneno, si maneno ya kuongea, lakini ni maneno ya itikadi zetu kama Wakamba kwa mzee kama wewe. Kwa hivyo wale wazee tulikuwa tumepanga, jaribuni mufike. Jo Kasibu, Kathenge, ndize mzee mbetu kaneva kana wa ukatata. Mwana ya biora not get it. Aka harakisha harakisha boss.